Moja kati ya story ambayo kwa siku hii ya leo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii ni inayomuhusu tu mwanadada Mange Kimambi, ambapo ameamua tena kuliamsha lidude kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Na kama tunavyofahamu mwanadada Mange Kimambi, tukifanya throwback ya time, kuna kipindi tena nyuma aliweza kumwandama sana mwanadada Zari the Boss Lady, akaweza kumsema maneno mengi sana kupitia interview ambayo aliweza kufanya mwanakaka Diamond Platnumz, na akikanuka kinomanoma sana katika mitandao ya kijamii. Walitukanana sana, wakavuana nguo, wakatumia kauli ambazo sio za heshima sana, kila mtu akamwanika mwenzake kwa namna moja ama nyingine. Siku hii ya leo tu mwanadada tena Mange Kimambi ameamua tena kuendelea kufuatilia maisha ya mwanadada Zari the Boss Lady, ambapo amefunguka mengi sana kuhusiana na interview ambayo alifanyiwa mwanadada yule, ambayo inamuhusu kulingana na alivyoelezea kwamba Diamond Platnumz ahudumia watoto na mambo mengine kadha wa kadha ambayo mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kuongea katika ile interview ambayo alifanyiwa. Sasa leo hii mwanadada yule Mange Kimambi amefunguka na kueleza ambayo nakusogezea, na naenda kunukuu kutoka kwa mwanadada huyu yale ambayo ameweza kuyazungumza. Mange Kimambi, na nukuu kutoka katika ukurasa wake wa Instagram, akaandika mke mke mke, kulingana sasa na yale ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuyazungumza kwamba yani alikuwa ni mke wa mwanakaka Diamond Platnumz. Mange Kimambi akaweza tu kuandika mke mke mke, yani kauliza hivi kama kushangaa, yani ni swali mke, yani amini amini, afu akauliza mara tatu, alikuoa lini? Ndo maana nasema hata juzi hakuna aliyemuoa huyu, kajioa mwenyewe. Yani huyu anapenda kuolewa mpaka huruma yani. Alafu akaweka viemoji vya kulia hapo, akasema analeta mastori marefu. Nilichokipata kutoka kwa interview zake ni kwamba anamzungumzia mwanadada Zari sasa hapo ya kwamba aliumizwa sana na Dai na bado anaumia roho mno. Dai alisema kweli huyu bado haja accept it's over, kulingana sasa na yale ambayo aliongea mwanakaka Diamond Platnumz. Akaendelea kuzungumza na nukuu, and I think point yake kubwa ilikuwa kujaribu kufanya damage control baada ya Dai kusema yeye ndiye alimwacha, yani mpaka anatishia kuonyesha message kama Dai atagomea na anamtishia kusema siri zingine. You know what, it doesn't matter kama Diamond alituma message za kukutaka, bado what matters are his actions. His action after the breakup were loud and clear kuwa hataki kurudiana, mmeachana tu. Akawa anaachia mavideo yake na mwanamke aliyefanya mwachane aka Hamisa. Huyo sio mwanaume anayeomba msamaha au anayejutia alichokifanya au kutaka kurudiana na wewe, but keep lying. Akaendelea, sipendi wanaume deadbeats, hawalei watoto wao, but ni mtu mjinga tu atakayekubaliana na huyu kuwa Dai hatoi matunzo kwa watoto. Mtu unaishi kwenye nyumba yake wewe na mitoto yako isiyo yake, pamoja na bwana wako naye anaishi. How can you say haangalii watoto? Yeye analipa nyumba, wewe unalipa school fees. Maana kwa madai yako wewe ni tajiri sana. That means mnatakiwa mgawane responsibilities. Hayo mengine ya watoto kuwa na personal drivers, sijui madada wawili, sijui nini, hizo ni show off zako, zigharamie mwenyewe, hazimuhusu Diamond. Ila huwezi sema tu msaada financially. Ukishahama nyumba yake mwaka 2025, maana kila siku mapicha tu, ila kuhama uami, then utaweza dai child support for as long as you live under his roof. Honey, you are getting child support tena in full. The only thing I agree ni kuhusu kumnyima watoto. Hakuna mzazi anayeweza kumnyima watoto kama kweli anawataka na yuko serious anawataka. Anaweza kwenda mahakamani na akapewa watoto wake. Diamond hana mapenzi na watoto at all, yani kama anajifosi ili watu wasimsemi. Vitu ambavyo mwanadada Mange Kimambi amefunguka na kuzungumza sasa katika ukurasa wake wa Instagram juu ya lile ambalo mwanadada aliweza kuandika, na ninaendelea kunukuu jinsi alivyosema. Nimecheka alivyofanya ujanja wa kuchukuliwa kamera sideways ili mashavu yasionekane, yaani ka make sure wamemchukua from an angle. Sijawahi ona Millard akihoji watu kamera inawachukua upande wa uso na sio direct usoni. Na ndivyo ambavyo mwanadada huyu ameandika, na akaendelea kumponda kabisa ya kwamba hajaolewa, amejioa tu peke yake, ndio maana hata hajatuonyesha mtu ambaye aliweza kufunga naye ndoa. Hiyo ndio story ambayo mwanadada sasa ameamua kufunguka na kuendelea kumchefua sana mwanadada Zari the Boss Lady, akiendelea kumwomba maneno tu, akikiwakisha kinomanoma, akitaka Warudie kama kipindi kile, kama tunavyokumbuka ya kwamba mwanadada Mange Kimambi aliamua kulianzisha tena lidude na kiliwaka kinomanoma, kwa sababu kila mmoja alimtupia mwenzake matusi ya ngoni, tunaweza kusema maneno machafu ambayo wanastahili. Haya maneno yote yametokana na kile ambacho mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kufunguka kati anahojiwa na kuzungumza mengi sana kumuhusu mwanakaka Diamond Platnumz, ya kwamba amhudumii na vitu vingine kama vile. Ndio hayo maneno yote yalitoka kule. Mwanadada Mange Kimambi akaamua kuchambua na kueleza uhalisia ni jinsi gani hali ilivyo, na kama tunavyofahamu mwanadada Mange Kimambi ni mwanadada ambaye huwa anafuatilia sana stori za mastaa na akiamua kutembea nazo vilivyo, akihakikisha kabisa ya kwamba kila kitu ambacho yeye anakiandika anakuwa na uhakika nacho na anavidadavua vizuri, anavisogeza mezani. Ndio hivyo sasa, ameamua kabisa kufunguka na kumwaga hadharani na kuzungumza yale ambayo yeye anaamini na yale ambayo ni uhalisia wa kitu. Unajua kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavisema vikawa havina ukweli wowote, na watu huwa wanaamini kwamba mwanadada Mange Kimambi ni mwanadada ambaye huwa anapenda tu kuzungumza, ingawa kuna vitu ambavyo akizungumza huwa vinatokea kweli. Kwa hiyo ndo story ambayo ameweza kuiachia na kumwambia kabisa mwanadada Zari the Boss Lady kwamba anajichosha, hawezi kudai ya kwamba eti Diamond ahudumie watoto na wakati anaishi chini ya nyumba yake. Alafu pia akasema kwamba kama tunavyofahamu mwanadada Zari the Boss Lady anadai ya kwamba anaelekea kufunga ndoa na ndoa yao itakuwa ni ya mikataba, sio ndoa ya kuweka hadharani ya kanisani wala ya msikitini, lakini itakuwa ni ndoa tu ya kwenda kusaini, nikimaanisha ya maandishi. Sasa mwanadada Mange Kimambi ameweza kufunga kadai kabisa ya kwamba hajaolewa chochote, ameweza tu kujivika pete ili amrushe roho mwanakaka Diamond Platnumz. Katika stori zote za mwanadada Mange Kimambi ambazo huwa anazirelease, nikimaanisha kwamba anazipublish ama anaandika kitu chochote ambacho mwanadada huyu huwa anafunguka na kusema katika mitandao ya kijamii, watu wengi huwa wanachukulia kama ni stori zake tu za uongo uongo, ila mara nyingi sana vitu ambavyo huwa anavizungumza tukiangalia huwa anagusia maeneo mbalimbali sana katika entertainment na vitu kama hivyo, wasanii, anaweza pia akagusa na sehemu pia za wanasiasa. Tumeona kabisa kwamba mwanadada yule huwa anazungumza vitu ambavyo kwa asilimia kubwa kidogo huwa ni vya ukweli, lakini kwa asilimia chache sana ndio unakuta vitu ambavyo anavizungumza havina ukweli ndani yake. Na tumekuwa tukiona sasa hivi mwanadada Mange Kimambi ni mwanadada ambaye ana ukaribu sana na mwanadada Hamisa Mobetto na akisapoti vitu vingi sana ambavyo vile yule mwanadada anafanya na kuponda vile ambavyo waliowahi kuwa wapenzi wa Diamond Platnumz, tukimzungumzia Zari, Wema Sepetu pamoja pia na Hamisa, baadhi sasa ya Zari na Wema, hata na mwanadada Tanasha pia anaviponda ponda kwa upande mmoja ama mwingine. Yeye yuko upande sana wa mwanadada Hamisa, na anachodai kwa nini yuko upande wa mwanadada yule ni kwa sababu tu mwanadada yule amejitambua na ana go on na life lake, afuatilii tena life la Diamond wala kumchukulia kivipi. Sasa ameweza kuandika hayo hapo ambayo yanamhusu mwanadada Zari the Boss Lady na kufunguka na kusema mengi sana kwamba mwanadada yule hataki kuamini kwamba sasa hivi ame break up na Diamond Platnumz. Hata Diamond pia aliwahi kuzungumza kwamba Zari hataki kuamini kwamba mapenzi yao yameisha. Ndivyo ambavyo mwanadada Zari hataki kuamini, anaamini kabisa kwamba bado wana upenyo mkubwa wa kuendeleza mapenzi, lakini yeye Diamond ameshamaliza sasa hivi sehemu nyingine, na kama tunavyojua ni baba kijacho anatarajia kupata mtoto kwa mpenzi wake ambaye yuko naye sasa hivi. Tunamzungumzia mwanadada Tanasha Donna, mwanadada mrembo sana ambaye hana makuu. Hayo ndio ambayo kwa sasa hivi yanazidi sana kuonyesha ni kwa jinsi gani mwanadada Zari bado hawezi kuendesha maisha yake bila Diamond Platnumz mdomoni mwake. Hata pia huwaga na yeye analalamika na kusema kwamba Diamond hawezi kuendesha maisha bila Zari mdomoni mwake, lakini inaonyesha ni jinsi gani na yeye bado anazidi tu kumdisi mwanakaka Diamond Platnumz na kuamini kabisa ya kwamba kuna namna moja ama nyingine anamisi kwa vyovyote vile. Mwanadada Mange Kimambi ameweza kuandika kabisa ya kwamba bado anamkubali Diamond Platnumz, na inaonyesha ni jinsi gani ameumia sana kuwa mbali na mwanakaka yule na pia kuachana naye. Kati ya stori kubwa sana ambayo hutakiwi kuikosa ndo hii hapa. Mimi nitaendelea kusogezea mastori yote na kile ambacho kinazidi kuendelea, tukimaanisha kwamba nitakupatia update zote ambazo zinazidi kuendelea. Hivi Zari the Boss Lady atamnyamazia Mange ama? Maana tumeshazoea achagi kumjibu mwanadada Mange Kimambi, huwa anampatia na yeye kwake ya moto. Kwa hiyo naamini kabisa kuhusiana na ile ambalo mwanadada Mange Kimambi amefunguka na kueleza kinagaubaga na kuweza kujibu ile interview ya mwanadada Zari the Boss Lady na kumchambua kisawasawa, ikimaanisha kwamba amemchambua from in to out, yani tunamaanisha kwamba amehakikisha kwamba anamchambua. Sijui itakuwaje sasa hapo ndani. Je, atamjibu mwanadada Zari, atamjibu mwanadada Mange Kimambi ama atampotezea? Maana siku hizi tumeona amepoa poa, hataki sana kujibishana sana katika mitandao ya kijamii. Lakini kwa hili je, na tunavyofahamu uwaga wako vizuri na mwanadada Mange Kimambi, huwa wanashindana na kutupiana maneno ambayo si mazuri sana, kila mmoja akiendelea kumwanika mwenzake kwa namna moja ama nyingine. Sijui sasa Waje, lakini drop comment yako utueleze, watatupiana tena madongo ama unamshauri nini mwanadada Mange Kimambi kuhusu ile ambalo amefunguka na kueleza juu ya yale ambayo yanaendelea sasa hivi kwa mwanadada Zari the Boss Lady kutokubaliana na ukweli kwamba ameshaachana na Diamond Platnumz na yameisha, lakini mwanadada Mange Kimambi akasema ni kitu ambacho hakiwezekani, na mtu ambaye ataamini vile, basi mwanadada Mange atamuona na yeye pia ana akili, kwa sababu mtu hawezi kuruhusu ishi katika nyumba yake alafu eti akashindwa kuwahudumia wale watoto. Ni kitu kidogo sana, alafu ni kitu ambacho kinawezekana. Drop comment yako kuhusiana na historia ambayo nimekusogezea hapa mezani. Pia usisahau kabisa kulike, kushare, pia kusubscribe na kutana na notification. Jina langu mimi ni Anita Mbisi, utakuwa umetisha kinomanoma ukiendelea kutouch na Bongo ili kuendelea kupata update mbalimbali. Cha.